Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo mkubwa ambao ulitakiwa ufanyike siku ya jana ni mchezo ambao ungeikutanisha timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya timu ya soka ya Yanga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mzunguko wa pili, ikiwa ni moja ya mchezo ambao unavuta hisia nyingi za mashabiki nchini Tanzania, kwa sababu ukiangalia vilabu hivi viwili ndivyo vilabu ambavyo vina mashabiki wengi kupita vilabu vyote katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kulitokea sitofahamu ambapo tuliweza kushuhudia kuelekea katika mchezo huo. Basi mchezo ratiba ya awali ilikuwa inasema kwamba mchezo wa Simba dhidi ya Yanga, Simba wakiwa wenyeji, basi mchezo huo ulitakiwa ufanyike majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini kwa upande mwingine, baada ya muda ulikuwa umebakiwa muda mchache kuelekea mchezo huo kuanza, sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, yani Tanzania Football Federation, likaweza kutoa ujumbe kwamba mchezo huo umeweza kusogezwa mbele mpaka saa 1 usiku. Kwa hiyo yaliongezeka masaa mawili mbele. Na taarifa hizo TFF wenyewe ilisema kwamba imepokea maelekezo ya mabadiliko ya muda wa kuanza kwa mchezo kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo timu ya soka ya Simba na Yanga zikaweza kusubiria mpaka muda ufike huo ambao uliweza kupangwa. Lakini kwa timu ya soka ya Yanga wao waliweza kupeleka timu majira saa 11, huku Simba Sports Club wao waliweza kupeleka timu majira saa 1 usiku. Sasa ikatokea sitofahamu baina ya timu hizi mbili. Sasa siku ya leo kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linalosimamia masuala ya mpira imeweza kuliandikia TPLB, hawa ndio wasimamizi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wameweza kuandikia ujumbe mzito kuhusiana na ishu ya kusimamisha mchezo wa Simba na Yanga. Unaambiwa cha kwanza wameweza kusema hivi: taarifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limesikitishwa kwa kilichotokea na kusababisha mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Simba Sports Club na Yanga Sports Club iliyokuwa ifanyike jana ihairishwe. TFF inapenda kuomba radhi kwa wadau wote waliolipa viingilio kuingia uwanjani, waliokuwa wakisubiria kuangalia kwenye television, kusikiliza redioni na watoa huduma mbalimbali. Kwa hali hiyo, TFF imetoa maelekezo kwa bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB kutoa taarifa ya kina kuhusu kuahirishwa kwa mchezo huo pamoja na kushughulika hatima ya wapenzi wa mpira wa miguu waliolipia viingilio kuingia uwanja. Aidha, barua inasema hivi: Tunaomba wapenzi wa mpira wa miguu kuwa watulivu wakati wa jambo hili linashughulikiwa kwa haraka kwa taratibu za kikanuni, lakini huku tukishirikiana kwa karibu na wadau wote ikiwemo serikali. TFF imeamua kushirikiana na serikali kama wadau wake wakuu na itaendelea kushirikiana nayo kuhakikisha kwamba mechi zote za mpira wa miguu zinafanyika kwa amani na usalama. Pamoja na jambo hilo kuendelea kushughulikiwa kikanuni kama tulivyo ielezea, bodi ya Ligi Kuu TFF inaendelea kufanya vikao mbalimbali na vyombo vya serikali kuhusu tukio hilo. Pia itakutana haraka na klabu hizo mbili Simba na Yanga. Imetolewa na Clibon Ndimbo, ofisa habari mawasiliano TFF, Mei 9, 2021. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona shirikisho la mpira wa miguu kwa upande wao wameweza kuchukizwa na mechi ya Simba na Yanga, kwa nini iliweza kuahirishwa. Kwa hiyo wameweza kuiandikia bodi ambayo inashughulikia mchezo huu ama inashughulikia masuala ya michezo katika Ligi Kuu Tanzania. Bodi hiyo ni TPLB ambapo ipo ndani ya TFF. Kwa hiyo wao wameambiwa watoe maelezo ni nini hasa kimekwamisha mechi ya Simba na Yanga kuto kufanyika. Dondosha maoni yako kwa upande wako, wewe unaiongelea vipi TFF kwa tamko ambalo wameweza kulitoa? Kwa sababu ukiangalia jana kuliweza kutokea fujo kubwa baina ya mashabiki hadi kupelekea polisi kutuliza ghasia katika nchi ya Tanzania katika eneo lile la uwanja wa Taifa kwa sababu moja tu wa mashabiki walikuwa wakitaka kulipwa viingilio vyao. Dondosha maoni yako kwa upande wako, una nini cha kuambia TFF? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.